Ya abiria wanaotumia mabasi yaendayo haraka wamezishauri mamlaka husika kuhakikisha vituo vyote vya kukatia tiketi vinakuwa na majenereta ili kuendelea kutoa huduma ya kukata tiketi pindi umeme utakapokatika.
Channel 10 imetembelea baadhi ya vituo majira ya mchana na kukuta kuwepo kwa tatizo la umeme na kusababisha msongamano mkubwa wa wananchi wakisubiria kukata tiketi. Hata hivyo, jitihada za makusudi zilifanywa na uongozi uliokuwepo katika baadhi ya vituo ambao baadaye huduma iliendelea kutolewa kama kawaida. Mbali ya kukatika kwa umeme majira ya mchana, baadhi ya abiria wamelalamikia changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika zoezi la ukataji tiketi kwa ajili ya kupanda kwenye mabasi yaendayo haraka.
Tuliambiwa nauli shilingi 400, tuliambiwa shilingi 400 kutoka hapa mpaka Magomeni, tunaambiwa shilingi 600, tunaambiwa shilingi 650. Itakuwaje tuwe shilingi 650 baada ya pale Magomeni ni karibu? Taksi bora tupate usafiri ule ule tulikuwa tunapanda kila siku. Na mimi nibeba hela tuseme tupande pale tena kuuza hela nyingi, hela nyingi tutakuwa tunatumia pesa nyingi sana.
Nimeshuhudia naona watu wamejazana vituoni, alafu na uandikishaji ni mtu mmoja, kwa hiyo watu wanakuwa wanajazana sana. Naomba tu waongeze watu kuandikisha, kwa sababu watu wanajazana sana.
Foleni. Hapatakiwi foleni. Express haitakiwi foleni. Inachotakiwa sisi ni 50,000 zetu zinabaki huku ndani, wanasema kwamba hawana chenji. Sasa tutafanyaje hela zetu? Itakuwaje kuhusu kurudishiwa chenji zetu?
Huduma ya ulipaji nauli kwenye mabasi yaendayo haraka imeanza rasmi jana baada ya kumalizika kwa kipindi cha majaribio ya wiki moja. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.